Ambaye alizungumzwa sana wiki hii hapa.
Kusema kweli tunayo furaha kubwa sana kwa mchezo wa leo. Ukiachilia mbali ya kwamba tumeshinda, lakini kila kitu ambacho tulitamani kitokee kimetokea hii leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuomba kitu na kikaja kama kilivyo, kasoro kimoja tu, lakini vyote ambavyo tulitaka ama tuliomba vitokee leo vimetokea. Kwanza tulitaka kupata ushindi, tumepata ushindi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulihitaji ushindi ili kurejea katika nafasi yetu ya kwanza. Wa mbili havai moja. Tulifahamu ya kwamba aliyeshika nafasi ya kwanza ni swala la muda mfupi tu kushuka pale. Kwa hiyo tulihitaji ushindi leo ili kumshusha mtu pale na mnyama arejee katika nafasi yake ya siku zote. Hilo tumefanikiwa. Lakini tulitaka sana hii leo Ladack Chasambi acheze vizuri na afunge goli. Afunge goli ili kuweza kuwakatakata kilimi wale wote ambao walitaka kunufaika na matatizo yake ya kujifunga katika mechi dhidi ya Fountain. Baada ya mechi ya Fountain, Ladack kujifunga, wapo watu ambao walitaka kunufaika na changamoto ile, wakataka kuibebea bango na wakataka kujifanya wanampenda sana na sisi tunamnyanyasa sana. Kwa hiyo wakajifanya wanataka kumjua sana Chasambi kuliko sisi ambaye tumemlea. Kwa hiyo kufunga kwake hii leo maana yake kumekwenda kuwakatakata vilimi wale wote ambao walikuwa wanamletea shobodundo. Lakini jambo la kufurahi kabisa ni kwamba wale wote ambao waliprinti jezi zao wakaandika jina la Chasambi, maana yake hawatazivaa tena hivi sasa. Otherwise wazivae kwa mazuri ambayo Chasambi ameyafanya. Kwa hiyo hilo nalo tayari tumelinyamazisha na tumelikomesha within a short period of time. Ni jambo la kufurahi sana kwa upande wetu. Lakini jambo jingine ambalo tulitamani sana leo litokee ni Elie Mpanzu kufunga. Mpanzu tangu amekuja amefanya kazi kubwa sana ndani ya Simba, ikiwemo kutengeneza magoli mengi na kucheza mpira mzuri. Sasa alibakisha kitu kimoja tu Mpanzu, nacho ni kufunga. Amefunga hii leo. Sisi kama wana Simba, mechi ya leo tunaweza kusema kama movie, namna ambavyo director ameiandaa kwenye script yake ndicho hicho hicho kilichokwenda kutokea. Tulitamani na Ateba afunge ili aendelee kujiongezea idadi ya magoli na kufukuzia kiatu cha mfungaji bora, lakini amekosa. Kwa haya ambayo mengi tumeyapata mazuri hii leo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujivunia sisi kama Simba Sports Club tumerejea kileleni.
Na pia tumemwona Kapombe ametoa assist mbili na pia amekuwa man of the match. Kwa kweli labda unamzungumzia vipi Kapombe?
Ya, nao ni jambo la kufurahi na Kapombe amestahili kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Wakati mechi inaendelea nikasema leo ngoja niwaone watu wa tuzo wataenda kumpa nani tuzo ya mchezaji bora. Najua pengine wangehadaika na goli la Mpanzu ama wangehadaika na Ladack Chasambi, lakini wamesimama kwenye weledi na ubora wao na wakaenda kumpa tuzo mtu ambaye anastahili. Kapombe amestahili kutoa tuzo ya mchezaji bora katika mchezo wa leo kwa namna ambavyo amekuwa na kiwango bora sana katika dakika 90 za mchezo wa leo.
Ahmed, maneno yamepungua mtaani.
Sio maneno yamepungua, maneno yameisha kabisa hivi sasa. Hivi sasa hawaongei chochote. Na jambo la kufurahisha ni kwamba kila ambacho walikipanga kwa ajili ya kukifanya dhidi ya Chasambi ama dhidi ya Simba kimemalizika rasmi. Jana wameenda na keki Meja Isamuhyo, wameiacha pale pale, wamekula wanajeshi.
We,
Wamekula wanajeshi. Yes. Wameisahau pale pale.
ilikuwa keki ya nini?
Ilikuwa ni keki ya kumdhihaki Chasambi. Wameshindwa kuibeba, wamekula wanajeshi. Nenda kamuuliza Jemedari Saidi. Walienda pale kwa lengo la kuchangisha fedha ili kumchangia Ladack Chasambi. Mchangisha fedha amelala mpaka leo asubuhi ndo amekwenda kumwamsha. Amelala pale pale Meja Isamuhyo. Mambo yamewia magumu. Kwa hiyo sio tu maneno yamepungua, maneno yamekwisha baba. Namuwazia yule mtu ambaye aliandika jina la Chasambi.
Chasambi kwenye jezi yake ya nyuma. And just imagine
Sasa kama ni role model unajua.
jezi ya nyuma mwiko unakwenda kuandika jina tukufu la Ladack Chasambi. Nyie mnataka laana.
Kama ni role model?
Yeah, of course, bila shaka wanampenda Ladack Chasambi, wanampenda sana. Na sio Chasambi tu, wanawapenda wachezaji wengi sana wa Simba na hilo limethibitika. Ikitokea Simba tumemwacha mchezaji wao, huwa wanakwenda kumchukua haraka haraka. Sasa wanampenda Chasambi, lakini Chasambi ana miaka 18 hivi sasa akiwa na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba ili waje watimize ndoto ya kuwa na Chasambi hawana budi kusubiri kwa miaka 20 waje wampate Chasambi. Sasa yule ambaye ameandika jina la Chasambi kwenye jezi hivi sasa aitunze, baada ya miaka 20 Mwenyezi Mungu akituweka hai watampata Chasambi.
Ila alikukera sana miaka ile
Lakini mbona kama una
Haijanikera. Mimi mchezaji wangu akipata mileage ya aina yote nafurahia, kwa sababu ni investment kubwa tunayoifanya ya kuwa brand wachezaji wetu, na wanapata thamani kubwa kiasi ya kwamba watu wanatamani kwenda kuwa nao. Unadhani kuna shabiki wa Simba anaweza akaandika jina la mchezaji wa nyuma mwiko kwenye jezi yake? Haiwezekani. Yani hayupo mchezaji wa kumwandika hapa, lakini wapo wachezaji wa Simba, watu wa nyuma mwiko wanatamani kuvaa jezi zao.
Na pia Ahoua amefunga goli leo, anazidi kuonesha ubora wake. Kwa kweli labda unamzungumzia vipi Ahoua?
Huwa ameendelea kuwa na mwenendo mzuri katika ligi kuu ya NBC, na sio tu goli, amefunga goli zuri, na tunahitaji wachezaji ambao wana consistency, kwa sababu ili uweze kufikia malengo katika ligi lazima wachezaji wako wawe na uhakika wa kucheza vizuri kwenye kila dakika 90 za mchezo husika.
Ahmed Chasambi amekabidhiwa kapu hapa, kapu la magoli Chasambi.
umefurahi?
Walimwahidi kumchangia Chasambi na jana wakaingia metini hawajamchangia Chasambi. Sasa Chasambi ni kijana mdogo, kwa hiyo psychologically angeweza kuathirika kwa sababu alikuwa anasubiri hela za kuchangiwa. Sasa ili kutomwathiri kisaikolojia Ladack Chasambi, tukasema wacha sisi tukuchangie ili asipate athari ya kisaikolojia, kwa sababu tayari alishakuwa anasubiri hela, alafu ghafla zile hela haziji tena. Lazima mtu uumie. Sasa ili kumwepushia hayo maumivu, Chasambi ni kijana mdogo mno, lazima uende naye kwa tahadhari. Kwa hiyo tumempitishia kapu la magoli hapo, amepata fedha zake hapo, tutawaambia amepata kiasi gani, anakwenda zake kutumbua, anakwenda kununua maputo.
Na pia tumeona Ateba akiwa amechora tattoo ya Simba.
Umefurahie?
Kwa kweli namuongezea nini Ateba?
Unapokuwa na mchezaji alafu huyo mchezaji anakuwa shabiki wa timu yako, ni jambo zuri, kwa sababu anakuwa ni mchezaji mtiifu. Alichokifanya Ateba ni kuonesha utiifu kwa Simba yake, na hao ndio aina wachezaji ambao tunawataka, kwa sababu wanakuwa na uchungu na taasisi yake, wanakuwa na uchungu na timu yake. Lakini leo hii Ateba amejichora tatu. Hebu jiulize, kila mtu akitakiwa aweke alama ya timu yake ataweka alama gani? Lazima watu wajiulize hilo.
Kwa Simba Ateba ameweka alama
Ateba ameweka alama ya Simba akionyesha alama ya timu yake. Sasa kila mtu, sio nembo, nembo kila mtu anayo. Kila mtu akatakiwa aweke alama, kila mchezaji aweke alama ya timu yake. Wengine wataweka alama gani?
Kuna watu wataweka chui, wataweka sokwe,
Chui ataweka yule Singida, Mashujaa ataweka Sokwe, Azam ataweka ice cream, ndo sijui sasa.
wataweka wanajeshi, wataweka wanajeshi.
Semaji, Dar es Salaam Young Africans wao wanatimiza miaka 90 leo hii.
Kaka, swali lako liko straight sana, siwezi kujibu hilo.
Hawezi kujibu. Sawa, majirani zenu wanatimiza miaka 90 leo na kuzingatia nyinyi ni kama Kulwa na Doto.
Hilo siwezi kujibu kaka. Hilo
Mnatarajia kutimiza miaka 90 mwakani. Kitu gani ambacho unaweza kuambia?
siwezi kujibu.
Kwa nini?
Hebu zungumza kuhusiana na Dodoma Jiji chap chap.
Imetokea taarifa ile ya Dodoma Jiji kupata ajali wakati wanaelekea huko, na bila shaka itakuwa ni mbeleni mchezo wao. Kuna taarifa pia kwamba wameomba mchezo huu uahirishwe, lakini pia hatujaona taarifa ya Simba kutoa pole kwa na nyinyi mna nini cha kusema juu ya hili?
Tunawapa pole sana Dodoma Jiji Football Club kwa ajali walioipata, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kurejea katika hali yao kwa haraka. Tuna mchezo nao tarehe 15 ya mwezi huu. Tunasubiri mamlaka husika zitupe mwongozo kitu gani kimeamriwa.